Kujibu swali la mpenzi mtazamaji ambaye ameuliza kutokana na somo lililopita kuhusiana na madhara ya kuvukisha kwenye figo na kwenye ini. Figo na ini ni viungo muhimu sana na ambavyo mara nyingi huwa vinaathirika kwa sababu ya matumizi ya dawa. Ukitumia dawa bila kufuata dozi, ukitumia dawa bila kujua kiwango halisi cha dawa ambayo unatakiwa kutumia, unaweza ukapata madhara kwenye figo hasa hasa na kwenye ini, kwa sababu ndivyo viungo ambavyo vinahusika sana na kuondoa taka mwili na sumu ambazo unakuwa unaziingiza na zingine ambazo zinakuja kupitia dawa ambazo unatumia. Sasa video hii ni maalum kujibu swali hilo. Kabla ya kuendelea mbali, nataka ujue vitu ambavyo vinaweza vikaharibu figo. Vitu vinaweza kuharibu figo, kitu cha kwanza ni chakula kibaya. Ukitumia vyakula vya wanga sana ambavyo vimechakatwa, wanga pamoja na sukari, ukitumia vyakula kama vinywaji kama pombe, vinywaji kama soda, ni vyakula ambavyo vinaweza vikaharibu sana figo. Madawa hasa yale ya kutuliza maumivu, especially sana tunapenda kutumia paracetamol, hizo acetaminophen. Kitu kingine ni matumizi ya sigara au uvutaji kwa ujumla, lakini pia maambukizi kwenye figo, lakini pia kama haunywi maji ya kutosha, unakuwa muda mwingi una maji kidogo, dehydration inaweza kusababisha ukaharibu figo. Lakini pia kama unakunywa vimiminika vingi kupita kiasi, yani kama hata kama unakunywa maji, unakunywa maji mengi kupita kiasi, inaweza ikapelekea ukaharibu figo. Vitu ambavyo vinaweza vikaharibu ini, cha kwanza ni chakula kibaya. Ukitumia vyakula kama wanga na sukari kwa wingi, vinaharibu ini. Ukitumia vyakula kama soda na vinywaji vingine, soft drinks, ukitumia matumizi sana ya pombe yanaharibu ini. Ukitumia vyakula vilivyokaangwa, vyakula vya nyama kwa wingi vinaharibu ini. Na vitu vingine ni madawa. Kama nilivyosema mwanzoni, madawa kama painkiller yanaharibu sana ini. Tumekuwa tukitumia mara kwa mara, mtu akisikia kitu kinauma kidogo anatumia painkiller, ni hatari kwa ini. Pia matumizi ya herbal supplement. Siku hizi kuna supplement nyingi sana za zinaitwa asili. Usichanganywe sana na maneno ya kitu kinaitwa asili. Wakati mwingine ni vitu ambavyo sio vizuri. Kwa mfano ukitumia vitamin A supplement, ukitumia mara kwa mara, unakuta ini yako inaharibika. Lakini kama una kitambi, una uzito mkubwa, ni sababu mojawapo ya kuharibu ini lako. Kitu kingine ni kemikali. Hizo sumu ambazo zinakuwa tunaziingia kupitia chakula, kupitia madawa, pia yanaharibu ini. Kwa hiyo kama nilivyosema katika video iliyopita kwamba kwenye kufukiza au kupiga nyungu unaweza ukatumia namna mbili, kwamba unaweza ukatumia maji peke yake, kwamba ukachemsha tu maji ukajifukiza, au unaweza ukatumia maji pamoja na dawa, kadawa kidogo herbs, kwa maana ya majani au maganda ya matunda. Sasa nikianza na ile ya kwanza, haina madhara kwa sababu ni maji tu yanavukishwa, yanakuwa katika joto la juu. Nadhani hiyo haina shida kwa kila mtu. Lakini namna ya pili ni kutumia majani au herbs. Sasa kitu ambacho kinaweza kikaleta shida kwamba ukitumia herbs kwa maana ya majani au chochote kile, iwe ni mizizi kwenye maji ukachemsha, ni kwamba unakuwa unaruhusu zile phytochemicals, kemikali za mmea ziweze kutoka kwenye majani au kwenye hizo herbs ziingie kwenye maji. Kwa hiyo unapokuwa unakunywa, maana yake unakuwa unakunywa zile kemikali za mmea ambazo zinakuwa zinafanya kazi kwenye mmea kwa ajili ya kuulinda, lakini kwa ajili ya kuufanya mmea uweze kuishi vizuri. Lakini vitu kama hivyo, hizo phytochemicals ni muhimu pia kwetu, zinaweza kutusaidia katika kutibu maradhi mbalimbali. Kwa mfano, phytochemicals zingine ni antioxidant ambazo kwa mfano inaweza kuwa ni vitamin mbalimbali, vitamin A, vitamin B, vitamin C tunazifahamu. Phytochemicals zingine zina kazi kama za hormone. Kwa mfano, kemikali ambayo inapatikana kwenye soya inaweza ikatumika kama inaweza ikaigiza kama hormone ya estrogen kwa binadamu. Phytochemicals zingine kwa mfano kama allicin iliyopo kwenye kitunguu saumu inaweza ikatumika kwa ajili ya kuua bakteria. Na phytochemicals zingine zinahusika sana na kuweza kuzuia maambukizi ya saratani. Yaani kuzuia zile saratani, seli za saratani zisijigawanye vinasaba vyake. Yaani zina interfere DNA replication ya seli za saratani. Na hii inapatikana kwenye maharage. Kwa hiyo unaweza kuona nimetaja kwa mfano tu, lakini vipo vingi sana ambavyo kwa pamoja vinaweza vikafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kutulinda sisi na kututibia magonjwa mbalimbali. Sasa hizi phytochemicals, hizi kemikali za mmea zinatofautiana sifa. Kuna phytochemicals zingine ambazo hata kama ukizichemsha haziwezi kubadilika na kuwa mvuke. Kwa sababu tunapochemsha maji tunategemea wakati tunajivukisha tunatumia ule mvuke unaokuja. Kwa hiyo kuna phytochemicals zingine hata kama ukichemsha haziji na ule mvuke, kwa hiyo zinabaki kule kule. Kwa hiyo maana yake zile hautaweza kuzitumia wakati unafanya unajivukisha.
Lakini kuna phytochemicals zingine zinahitaji joto kali sana, ambayo kiasi kwamba wakati unajivukisha huwezi ukalifikia hilo joto. Kwa hiyo mara nyingi unakuwa huwezi ukazipata. Kwa hiyo zinabaki sehemu kidogo sana za hizi phytochemical ambazo kama ukijivukisha ndio ambazo unazipata. Na sehemu kubwa ya hizi phytochemical ambazo unaweza ukazipata wakati unavukisha inaweza ikawa ni essential oils, yaani mafuta ambayo ni muhimu yanapatikana kwenye majani na kwenye hizo herbs ambazo unaweza kuwa unazitumia. Kwa hivyo hata hivyo mafuta hayo sio mengi sana kiasi hicho cha kuweza kukufikia wewe na kuweza kudhuru figo au kudhuru ini. Kwa hiyo hizi phytochemicals zingine zinaweza zikachemka na kutengeneza mvuke kwenye joto ambalo linakaribia 100, na zingine zinahitaji joto kubwa zaidi ya 200. Kwa hivyo ni kidogo tu ambao inaweza ikawa inapatikana kwenye ule mvuke. Ndio maana wakati navukisha kwa kutumia majani au herbs ambazo unazitumia, unaweza ukawa unapata ile kama harufu fulani hivi ambayo imetokana na yale majani ambayo inakuwa kwenye ule mvuke. Kwa maana inamaanisha nini? Kwamba baadhi ya phytochemicals zimetoka kwenye majani zikavukishwa pamoja na maji vikaja kwenye ule mvuke unapokuwa unavuta. Kwa hiyo hizo phytochemicals ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye ule mvuke kinakuwa ni kidogo sana ambacho sio rahisi kikaathiri mapafu wala kikaathiri figo wala kikaathiri ini. Lakini kama ambavyo nilisema, usitumie muda mrefu sana ukiwa unavukisha. Tumia tu muda kawaida mfupi, alafu ukifanya mara kwa mara inakuwa inakuletea zile faida nyingi. Sio lazima utumie majani rundo, majani rundo. Kidogo tu, majani mawili matatu kama ambavyo nimekuonesha, inatosha kabisa kwa ajili ya kupata faida za kuvukisha au kupiga nyungu. Kwa hivyo uwe makini na tiba, hasa unapokuwa inafika sehemu ya kunywa, kwa sababu zile phytochemicals nyingi zinakuwa zimeingia pale kwenye maji lakini zinakuwa bado hazijawa mvuke. Kwa hiyo ukinywa mara nyingi unakuwa umekunywa zile phytochemicals kwa wingi sana. Kwa hiyo lazima ufuate dozi ya matibabu ambayo unakuwa unaelekezwa. Lakini vinginevyo nakutakia kila la heri. Tufanye hizi tiba kwa bidii, lakini wakati huo tukiamini kwamba Mungu anaweza akatusaidia kutuepusha na majanga haya ambayo yanaendelea, lakini pia kutuimarisha afya zetu kila siku. Na mimi nimejifunza. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe. Tunajifunza masomo mazuri kila siku, hakikisha kwamba unajiunga pamoja na sisi na share video hii pamoja na rafiki zako pia nao waweze kujifunza. Hakikisha kwamba umeweka like, bonyeza like button ili kuweza kutusupport channel yetu kwenye mtandao wa YouTube. Mungu akubariki hata wakati mwingine.